CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina anaitwa Sharifu Samuel Adriano, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuwakilisha mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe na kukupongeza, lakini pia kuipongeza serikali yetu iliyoko chini yako wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa kuifanya katika mkoa wetu wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Shinyanga katika shughuli za maendeleo kwa sekta ya elimu, afya pamoja na miundombinu, hali kadhalika kwenye huduma za jamii, tumepokea kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 150.1 katika mkoa wetu wa Shinyanga ambazo zimekwenda kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa kujenga miundombinu mbalimbali ya vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, lakini pia vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya.
Wamama zetu wanabeba na uzuri wao sana sana. Unajua sasa hivi yuko 93, 94.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Shinyanga kwa sababu ni mkoa ambao tunajishughulisha zaidi na shughuli za madini pamoja na kilimo, tunazo shughuli za uchimbaji wa madini ambazo zinaendelea kwenye mkoa wetu wa Shinyanga na hasa kwenye mgodi wa Bulyanhulu, ukienda Mwabomba iliyoko halmashauri ya Ushetu, hali kadhalika na Mwakitolyo. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, kuna fedha ambazo umetoa wewe kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami, barabara inayounganisha kutoka kata ya Bulyanhulu uliko mgodi kuja Kahama mjini yenye urefu wa kilomita 76, ambapo wewe Mheshimiwa Mwenyekiti umekwisha toa fedha zaidi ya dola milioni 40 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara ya lami. Kazi hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunakuomba sana iweze kusukuma, iweze kuanza haraka iwezekanavyo ili barabara hiyo iweze kukamilika, ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Bulyanhulu kuna uzalishaji mkubwa sana wa madini.
Sasa naomba
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu nipeleke ombi moja kwako kwamba ukienda kule wilaya ya Kishapu tuna barabara ya kutoka Kolandoto kwenda Kishapu, ambayo barabara hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti iko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025, kwa kiwango kwa kutengenezwa kwa kiwango cha lami kilomita 35 mpaka 40 iweze kutengenezwa ili wananchi wa Kishapu nao waweze kupata barabara ya kiwango cha lami kuunganisha na mkoa wa Shinyanga. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, tuna barabara nyingine pia ambayo imo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ya kutengenezwa kwa kiwango cha lami kilomita 56, barabara ya Uyogo inayopita makao makuu ya halmashauri ya Ushetu kwenda Kahama mjini, na yenyewe iweze kupelekewa fedha ili barabara hiyo iweze kumalizika kutengenezwa na wananchi wa Ushetu waweze kunufaika. Ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ya Ushetu kule tuna uzalishaji mkubwa sana wa zao la pamba pamoja na tumbaku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu tutoe ombi moja sisi kama mkoa kwamba mkoa wetu wa Shinyanga kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, kwenye ilani kuna ujenzi wa kiwanja cha ndege pale mkoa wa Shinyanga. Tukuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kupata fedha kwenye ujenzi wa kiwanja hicho ili uwanja wetu wa ndege uweze kuona. Mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimalizie kwamba wilaya ya Kahama ambayo ni manispaa, tunaomba tusaidiwe kupata fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwenye manispaa yetu ya Kahama, kwani mji wa Kahama unakuwa kwa kasi na uzalishaji ni mkubwa, lakini miundombinu yake bado sio mizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, naomba kuwasilisha.
Nakushukuru mjumbe kutoka Shinyanga. Na sasa twende Mtwara, mkoa.